Mi naitwa Mwalimu Sulemani Sospeter Buseleke. Namshukuru Mungu sana katika Kristo Yesu. Leo niko hapa Jembe FM kwa ajili ya kukuhabarisha ratiba tulionayo mbele yetu tarehe 7 mwezi wa 7 pale Nyanza Hall kwa ajili ya kongamano la uchumi ambalo linaambatana na uzinduzi wa kitabu kuanzia saa 8 mchana wiki hii hapo Nyanza Hall. Watumishi wa Mungu ambao tumewaalika, mimi kwa kushirikiana na kamati ya maandalizi, kwa kweli wanaendelea kujipanga vizuri. Tunaye Bishop Lusato kutoka Tabora atakuwepo, lakini tunaye mchungaji Lilian Mushi ambaye atakuwepo kwa ajili ya kukuhudumia kwa msaada wa Roho Mtakatifu siku hiyo. Lakini pia tunaye mwimbaji na rafiki yangu sana, mtumishi wa Mungu mchungaji Iman Boaz Duncan, naye atakuwepo na ana jambo zuri sana kwa ajili yako. Lakini vile vile tunaye MC Fokafoka ambaye atashiriki vizuri katika kuongoza ratiba hiyo. Kwa nini unakosa siku hiyo? Maana hata kiingilio hakuna. Lakini vile vile tunazo timu mbalimbali za kusifu na kuabudu na waimbaji kwa ajili ya kuendelea kutuhudumia siku hiyo katika ukumbi ule wa Nyanza.
Tunaona hapo kuna waimbaji ambao watakao kwenda kusherehesha shughuli hii na vile vile kutia hamasa. Sanjari na hivyo kuna watumishi wa Mungu ndani yake. Vile vile kutakuwa kuna uzinduzi wa hiki kitabu. Sasa hebu tuambie ratiba ya tukio mmeipanga vipi?
Nataka nikudokeze tu vizuri wewe mkazi wa Mwanza pamoja na Mtanzania kwa ujumla kwa ajili ya siku hiyo. Ratiba yetu itaanza saa 8 kamili pale mchana, lakini kuanzia saa 6:30 unaweza ukafika pale, milango itakuwa wazi hapo Nyanza, hapo mjini kabisa kabisa, hapo karibu maeneo ya Kmondo, karibu na gorofa kubwa hilo la CCM mkoa, karibu na benki ya CRDB. Kwa hiyo kuanzia saa 8 tutaanza, na tutaanza vizuri kabisa na ratiba ikiongozwa na MC Fokafoka kama nilivyosema, na tutakuwa na nyakati nzuri za kumsifu na kumwabudu Mungu kwa kumaanisha. Tutakuwa na session za maombi na maombezi, lakini tutajifunza vizuri uchumi kibiblia. Ndio maana ya kuwepo kwa watumishi wa Mungu ambao pia wengine ni ma-expert kabisa kwenye masuala ya economics and financial management, ili watuhudumie vizuri siku hiyo. Na kipekee sana pamoja na watumishi wa Mungu, siku hiyo nitakuletea neno la Mungu, nikizungumzia nguvu iliyomo katika ndoto, kwa maana ya ujumbe uliomo katika kitabu. Na wakati huo tutakuwa na wakati mzuri sana kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu. Tutazindua kitabu na siku hiyo ndio tutaanza kukipata katika kongamano hili kwa utaratibu ambao utaelekezwa vizuri katika siku hiyo. Kwa hiyo mambo yamekaa vizuri, Roho Mtakatifu yupo kukuhudumia. Mungu ambaye ni mfalme wetu, Mungu mwenye nguvu aliyetupa kibali kikubwa, ambaye ndio atakuwa mgeni rasmi wetu siku hiyo kwa ajili ya kumhudumia kila mmoja. Upate kitabu, uhudumiwe kwa njia ya kusifu na kuabudu, kwa njia ya ratiba za maombi, lakini vile vile masomo ya uchumi kadri Roho Mtakatifu atakavyotusaidia. Itakuwa ni wakati mzuri, wakati wa starehe katika roho na nafsi yako, ili uweze kuinuliwa zaidi.
Kwa kitabu ambacho tunakwenda kukizindua kimebeba jina Juu ya Ndoto. Je, tunaweza kufahamu nini maana ya ndoto?
Ndoto ni mfumo wa taarifa za kiroho ambazo zinatengenezwa katika ulimwengu wa roho na zinapita kwenye roho ya mtu, na kutoka katika roho ya mtu zinagusa nafsi yake na baadaye kuleta matokeo katika mwili, kwa maana ya kwamba maisha haya tuyaonayo, ndoto zinaleta matokeo. Kwa mfano, ukisoma katika Biblia, kitabu cha Wafalme sura ya kwanza, sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 15, utakutana na habari ya mtumishi wa Mungu anaitwa Mfalme Sulemani, ambaye wakati huu tu ndio mwanzo wake wa kuingia katika utawala na ufalme. Mfalme Sulemani alipokuwa anafanya ibada pale Gibeoni usiku wakati wa usingizi, Biblia inasema Bwana akamtokea katika ndoto na baadaye akamwambia, omba utakalo nikupe. Aliomba moyo wa adili, apate hekima, busara na maarifa, ili ajue jinsi ya kuingia na kutoka na kuwahukumu vizuri watu waliokuwa wakiwaongoza, kwa maana ya kufanya maamuzi mazuri. Mfalme Sulemani, Mungu alishangaa yale maombi, Mungu aliyashangaa sana.
Alipoyashangaa akasema, mimi nilijua utaomba mali au nguvu ya kivita uweze kupigana, maana mtangulizi wake amepigana vita nyingi sana, ambaye alikuwa ni baba yake Daudi. Wasomaji wale ambao mnasoma Biblia, mnafuatilia, mnafahamu. Lakini Mungu akashangazwa akasema, kwa sababu umeomba hekima, maarifa, moyo wa adili na vitu kama hivyo, basi mimi nitakupatia pia mali, na hata kabla yako na baada yako hapata kuwepo na mtu mwenye utajiri mwingi kama wewe. Mungu akambariki Sulemani pamoja na mali. Maana Biblia inasema pia ukiwa na hekima na maarifa na busara afu hauna hela, hekima yako haiwezi kuheshimika. Kuna mahali hautatoboa kabisa. Kwa hiyo Mungu akampa hivyo vyote. Sasa ukisoma kwenye ule mstari wa 15, naomba ni usome ili usije ukasema, oh, mwalimu unaleta habari gani? Biblia inasema hivi, naye Sulemani akaamka na kumbe ni ndoto. Naye Sulemani akaamka na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake. Maana ya kwamba alimshukuru Mungu. Kumbe haya maombi yote, habari yote niliyokuletea ya huyu mtumishi wa Mungu kuomba maarifa, hekima na busara, moyo wa adili, hii habari yote imetokea katika ndoto. Lakini sasa niulize swali, kwani ni uongo kwamba Mfalme Sulemani hakuwa tajiri? Kwani ni uongo Mfalme Sulemani hakuwa na hekima? Maana yake ni kitu kilitengenezwa katika ndoto na baadaye matokeo yakaja katika maisha yake ya nje. Hata wafalme wengine walienda kwake kujifunza, lakini mwanzo wa mafanikio yake ni namna Mungu alivyosema naye kwa njia ya ndoto.
Hapo hapo, tofauti kati ya ndoto na maono ni nini hasa? Kwa sababu kama linachanganya hivi kidogo.
Kuna tofauti kati ya ndoto na maono. Japo katika ndoto tunaweza tukapata maono, kama ambavyo nimesema Sulemani alionyeshwa taswira yake ya mbele. Maana yake ni maono ambayo Mungu alimuonesha pia kwa njia ya ndoto. Nimesema ndoto ni mfumo wa taarifa za kiroho, lakini tunapozungumzia maono, maono ni taswira au maono ni dira ya mbele ambayo Mungu anaiachilia ndani yako, au kwa lugha nyingine naweza nikasema ni kusudi la Mungu ambalo analiweka ndani yako kwa njia ya picha. Kuna mahali anamwambia Habakuki, write down this vision, kwa maana andika chini haya maono, yaandike. Mungu anamsemesha kwa maana ya kwamba anampa taswira, anampa dira, anampa picha ya baadaye yake na akimtaka atekeleze. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya maono. Na mtu anaweza akapata maono hata asipokuwa katika ndoto. Kwa namna yoyote ile anaweza akapata maono kwenye biashara, kwenye shughuli zake. Lakini wakati mwingine Mungu amekuwa akitumia ndoto kupitisha maono. Hapo ndipo unauona pia uhusiano. Tofauti ni hiyo, lakini uhusiano pia ni huo kama nilivyosema.
Hivi mtu unawezaje kutafsiri ndoto?
Ziko kanuni za kibiblia kupitia kitabu cha Nguvu Iliyomo Katika Ndoto, na kwa kweli namshukuru Mungu sana. Wengi wamekuwa wakikalilishwa, wengi wamekuwa wakienda hadi kwa waganga wa kienyeji, wengine wamekuwa wakipuuzia, na wengine wamekuwa wakipata madhara, lakini hata hawafahamu kwamba ni madhara ambayo yametokana na kupuuzia ndoto. Nakumbuka siku moja dada mmoja aliota ameng'atwa na nyoka katika mguu wake, na baadaye kesho yake akaona mguu wake unavimba. Kesho yake siku ya pili akaona mguu wake unavimba. Siku ya tatu akashtuka, alinishirikisha nikiwa na wenzangu, tulikwenda kumuombea na Mungu akamsaidia. Sasa jaribu kuangalia, ameota ndoto anang'atwa na nyoka, anaamka anakuta alama kwenye mguu wake na mguu unaanza kuvimba, unaanza kuvimba. Vipi kama asingeshtuka mapema, angepata ugonjwa mwingine ambao usingeamini kwamba ilisababishwa na ndoto. Kwa hiyo hata shetani pia anapitisha mashambulizi. Kwenye kitabu nimeeleza vizuri, anapitisha mashambulizi yake katika njia ya ndoto. Sio kitu kabisa cha kupuuzia, na Biblia imeweka wazi kanuni za kutafsiri ndoto, na kwenye kitabu nimeeleza vizuri namna gani unaweza ukafasiri ndoto bila wewe mwenyewe kumkimbilia tu mchungaji, bila wewe mwenyewe tu kukimbilia waganga wa kienyeji. Unaweza ukapata msaada wa Bwana namna gani unaweza ukafasiri ndoto mwenyewe. Kuna ndoto ziko za aina nyingi na mifano mingi katika mistari ya Biblia ambayo itakusaidia kuelewa jinsi ya kufasiri ndoto.
Vipi kwa yule ambaye anaota kwamba anashiriki tendo la kujamiana Asubuhi kuna kucha anajikuta kwamba amejichafua. Sasa kwa ndoto kama hizi, hili limekaa vipi?
Ndoto za hivi zimewakuta wengi, zimewakuta wengi sana. Kwenye kitabu kuna vyanzo au kwa lugha nyingine kuna aina za ndoto. Na unajuaje kwamba hii ni aina gani ya ndoto? Kuna vyanzo vikubwa vitatu ambavyo vimeelezewa vizuri kwenye Biblia na katika kitabu kadri Mungu alivyonisaidia. Chanzo cha kwanza ni ndoto zinazosababishwa na Mungu mwenyewe. Kama unaweza ukasoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na wa 15. Lakini reference zaidi unaweza ukaenda kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 20, lakini Mathayo sura ya pili mstari wa 13 na Mathayo sura ya pili mstari wa 12. Mamajusi wanaonywa katika ndoto, na ilikuwa ni ndoto kutoka kwa Mungu ambayo walioteshwa watumishi hawa. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo Mungu anaweza akamuotesha mtu ndoto, akapitisha ujumbe au taarifa na namna gani za kufanya. Lakini ziko ndoto zinazosababishwa na shetani, ambapo shetani ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 11 na wa 12 na kuendelea, ana namna zake, ana falme na mamlaka zake, kuna pepo wabaya, kuna majini, kuna wachawi. Kwa hiyo ziko ndoto zinazosababishwa na nguvu za giza ambazo pia zimekuwa zikiwasumbua watu wengi, na namna gani unaweza ukajiepusha kwenye kitabu nimeelezea. Lakini ziko ndoto zinazosababishwa na uchovu na shughuli nyingi. Sasa kila kitu kinaweza kukawa na maana, kwa sababu kwa mfano adui shetani amekuwa akiweka maagano ambayo hayo maagano yamekuwa yakipita kwa njia ya mahusiano kusababisha hata wengine wasiolewe. Unaota kuna mtu unafanya naye mahusiano au usiyemjua, na ukiamka asubuhi unakuta hali fulani. Kuna ndoto kama hizo ambazo pia zimekuwa zikisababishwa na shetani, na katika kitabu itakusaidia kujua nafahamuje hii ndoto ni ya kishetani, nafahamuje kwamba hii ndoto imesababishwa na nguvu za kichawi au ni maagano ya ukoo na yanakufunga baraka zako. Au hata kama uko kwenye mahusiano mengine unashangaa upati upenyo, kumbe kuna katika ulimwengu wa kiroho kuna maagano yamekushika ambayo sasa msaada wa Yesu Kristo upo kukutoa hapo, kukukwamua hapo. Usikose kitabu hiki, kitakusaidia, kitakupa msaada ili pia usiteswe na hayo maagano katika ndoto za kipepo na za kishetani ambazo zimekuwa zikiwasumbua watu wengi, ambapo unashangaa mtu haolewi au mahusiano anayoyajenga katika ulimwengu wa nje hayafanikiwi, kumbe kuna roho mchafu ambaye anampita katika ndoto na mara kwa mara anashiriki naye ngono, anafanya naye vitu vingine, anatengeneza naye maagano ambayo kwa kweli sio maagano mazuri kuishi kama mwanadamu.
Kuna mama mmoja ambaye alikuwa akinihadithia hadithi yake kwamba mwanae, kwamba kila ambacho yule mtoto alikuwa akikiota akimsimulia mama yake kinakwenda kutokea. Mara ya kwanza ilijitokeza hivyo, mara ya pili ikajitokeza hivyo, na mara ya tatu ikajitokeza hivyo. Mwisho wa siku huyu mama akawa anamwambia mtoto wake kwamba asiwe anawasimulia watu juu ya ndoto zake zaidi ya mama huyo tu. Sasa watu wanaoambiwa wasisimulie ndoto wanazoziota, hii ina maana gani au kuna kinga gani juu ya hili?
Kwenye kitabu nimeelezea, nimesema si kila mtu ni wa kumwambia ndoto yako. Si kila mtu ni wa kumwambia ndoto yako. Wengine unaweza ukawa na ndoto nzuri, unaweza ukaoteshwa ndoto nzuri sana, na wengine wakaielewa, kwa sababu fahamu hizi pia shetani pia anapenda kuweka uongo. Kuna maajenti wa shetani na ni watu, shetani anatumia watu pia. Kwa hiyo unaweza ukawa umeota ndoto nzuri, labda unapandishwa cheo na nini. Kwa hiyo akawepo mtu mwingine akaelewa kwamba hii ndoto inaonesha kitu fulani. Mfano Yusufu, unaona ndugu zake walivyomtesa. Ukisoma katika Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo utakutana na hizo habari za Yusufu. Ndugu zake walimtesa ni kwa sababu waliona zile ndoto kwa kiasi fulani, wakawa wanaeleza, wanazielewa, lakini wakawa pia wanazipuuzia, lakini wakawa hawaamini, maana walielewa kwamba hizi ndoto zake zinamaanisha atakuja kuwa mtawala. Japo baba yake alikuwa msaada mkubwa, maana Biblia inasema baba yake alikuwa akihifadhi. Kila alipokuwa akiota alikuwa anaandika. Baba yake mzee Yakobo alikuwa anaandika. Kwa hiyo sio kila mtu wa kumsimulia ndoto. Kama unaona hauna msaada wa kutosha, ni vizuri ukapata mtu ambaye unaona anaweza akawa na nia nzuri na wewe kama ni mtumishi wa Mungu, anaweza akabeba siri na anaweza akakusaidia kukutoa hata kama ni ndoto ambayo inahusiana na changamoto. Sasa kuhusiana na kuota ndoto alafu inatokea, kuna wengine wanaota ndoto mbaya zinatokea, kuna wengine wanaota ndoto nzuri zinatokea, lakini lazima kuwe na nguvu inayosababisha hizi ndoto aidha mbaya au nzuri kutokea. Kwa hiyo Nimesema kwenye kitabu, si kila ndoto mbaya au yenye taarifa ya huzuni unayoota lazima itokee katika maisha yako. Sijui kijana alikuwa anaota ndoto za namna gani, maana wengine wanaota labda mtu fulani amepata ajali, amefariki, na baadaye ndicho kitu kinatokea, na mwingine anajisifu tena, mwingine anasema kabisa Mungu alinionyesha habari ya hii kifo. Yawezekana Mungu alikuonesha ili kuna hatua za kufanya, mmojawapo ni maombi, kuzuia hiyo ajali, kuzuia hiyo shida, kuzuia hayo matatizo yasitokee, huyo mtu asifukuzwe kazini, huyo mtu asiondoke katika ndoa yake, huyo mtu asipate shida ya magonjwa mpaka kufa. Yawezekana Mungu ndio maana alikuonesha ili kwamba shetani kuna kitu amekitengeneza, sasa kuna hatua za kufanya ili ya kwamba ufanye. Mfano, Herode alikuwa amepanga kuangamiza watoto, akimtarget Bwana Yesu. Hiyo ni taarifa mbaya ambayo Mungu alimuonesha Yusufu. Kwa hiyo kama Yusufu angepuuzia ile ndoto, manake Herode angefanya maangamizi. Kuna mwingine anaweza akasema haiwezekani. Okay, it is true. Lakini kwa kiwango cha utiifu cha Yusufu, ndio maana Mungu alimtumia kuwa baba wa Yesu, maana alitii maelekezo ya Mungu aliyoyapata katika njia ya ndoto na akazuia taarifa mbaya aliyokuwa amepewa na Mungu kwamba Herode anataka kuangamiza aende sehemu nyingine, akazuia kupitia kiwango cha utiifu alichokuwa nayo Yusufu. Kwa hiyo ni muhimu sana mambo mengine ili kuweza kuyazuia, kuna hatua za kuchukua. Nimeeleza katika kitabu cha Nguvu Iliyomo Katika Ndoto, ambayo wiki hii kuanzia tarehe 7 mwezi wa 7 pale Nyanza utakipata vizuri kabisa, wala usikose. Na haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, sijui dini gani, dhehebu gani, kitabu hiki kinakuhusu sana, kitakusaidia ili uweze kupiga hatua yako. Lakini pia hata kama ni ndoto nzuri umeota, bado pia kuna namna ya kufanya ili uyaweze kuona hayo matokeo. Ndio maana Sulemani aliota ndoto nzuri, alafu anamaliza tu kuota hiyo ndoto, anafanya ibada. Maana yake kuna namna anataka kumruhusu Mungu yale maono aliyoyapata katika njia ya ndoto yatokee kwenye maisha yake. Ziko hatua za kufanya, hata unaota ndoto nzuri, ziko hatua za kufanya ili ya kwamba uweze kuona matokeo hayo katika wakati na nyakati ambazo Mungu amezikusudia.
Watanzania tumekuwa hatuna utamaduni wa kusoma vitabu, lakini hivi karibuni kumekuwa kuna jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika ili kuchochea wadau kusoma vitabu. Na kitabu pale ambapo kinapokuwa kikubwa ndio kabisa, yani watu wanapata wakati mgumu wa kuweza hata kukianza kukisoma hicho kitabu. Vipi, hebu tuambie kwa kitabu chako hiki kina kurasa ngapi na vipi juu ya sifa zake za ziada?
Kitabu, namshukuru Mungu sana, kitabu hakina kurasa nyingi sana ili kumrahisishia msomaji, maana nimefahamu pia watu wengine hawana kawaida ya kufuatilia vitabu vikubwa sana. Kwa hiyo Mungu ametupa neema nikishirikiana na watu mbalimbali walionisaidia kuandaa hiki kitabu pamoja na waandishi. Kwa hiyo kitabu hakina kurasa nyingi, lakini pia kina shuhuda kadhaa na mifano kadhaa ambazo watu wamekuwa wakiota, na hiyo ni sifa mojawapo ya kitabu hiki ambacho kinaweza kikakuencourage zaidi na ukajifunza kwa kutumia neno la Mungu na msaada wa Roho Mtakatifu aliyokuwa ameweka ndani yangu. Lakini pia jambo lingine zuri sana ni kitabu ambacho nimekiandaa taratibu kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 5, kwa sababu ya namna ambavyo Mungu alikuwa akinielekeza katika utulivu wake na kufuatilia Biblia, huku watu mbalimbali wakinisapoti katika kazi hii. Usikose kitabu hicho.